Tukianza na mwaka wa fedha uliopita, mwaka 23/24, kituo hiki kilipangiwa kukusanya zaidi ya bilioni 122.9 na tuliweza kukusanya jumla ya bilioni 128.6 sawa na ufanisi wa asilimia 104. Kwa makusanyo haya, kama alivyotangulia kusema meneja wa mkoa, ni chagizo la zaidi ya asilimia 55 ya makusanyo ya mkoa mzima wa Kilimanjaro. Kwa maana hii kituo cha forodha Holili kinachagiza makusanyo ya mkoa kwa zaidi ya asilimia 55. Kwa mwaka wa fedha mpya ulioanza Julai 23 24 25, kituo hiki kilipangiwa kukusanya jumla ya bilioni 143.6 ikiwa ni wastani wa ongezeko la asilimia 16 kutoka bilioni 122.9 mwaka uliopita. Na kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeanza pia kwa kishindo na ni vizuri kwa kipindi cha mwezi Julai na mwezi Agasti. Kwa kipindi cha miezi miwili lengo lilikuwa tukusanye bilioni 21.9, lakini kituo tumeweza kukusanya kwa miezi miwili jumla ya bilioni 25.5 sawa na utendaji wa asilimia 116. Tuna takribani vipenyo zaidi ya 270 ukianzia eneo tunapopakana na Mwanga mpaka twende eneo la kule Kamwanga upande wa Tarakea na Longido, na limekuwa na vipenyo ambavyo vinaweza kupitika kwa magari makubwa, madogo, pikipiki na hata waenda kwa miguu. Kwa jukumu letu mojawapo ni kudhibiti, kufanya patrol, na nashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya katika eneo hili na maeneo mengine yote tumekuwa tukiwa na ushirikiano wa karibu sana kwenye kuendesha hizi doria, kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya na taasisi mbalimbali ambazo ziko katika wilaya yetu katika kuhakikisha tunaweza kutoa elimu dhidi ya madhara ya matumizi ya njia hizo kwa taifa. Lakini zaidi ya hapo tumeweza kuwa engage jamii ambayo inazunguka katika maeneo haya kupitia semina na outreach mbalimbali.
Bado tuna changamoto ya wafanyabiashara wengi kuto kufanya biashara rasmi, kurasimisha biashara. Mle ndani wangapi wamerasimisha biashara zao na wanalipa kodi na vizuri? Kwa sababu walipa kodi sasa hivi kwa takwimu tuko wachache sana, lakini kama nilivyosema, turasimishe biashara zetu ili tuchangie kidogo kidogo. Bwana James amelalamika sana, 3,000 ni nyingi kweli, tungeweza kuchangia hata shilingi 500. Tuanze kuambia wenzetu gharama ya kuto kupita kwenye njia sahihi ambazo ni mipaka yetu rasmi, na tunataka tuongeze mipaka rasmi mingine ambayo huko kwa kushirikiana na halmashauri na mkuu wa wilaya na hata ikiwezekana na wenzetu ambao vyombo vya ulinzi na usalama wakakaa pale ili wawasimamie vizuri, wawasaidie, sio kuwatisha, wawasaidie ili wanavusha turekodi, tuseme tunapeleka huko kiasi gani. Maana rekodi zenu mlipoweka hapa takwimu hizi ni zile tu ambazo ni chache, lakini mengi mipaka 270, maana yake ni bidhaa nyingi sana zinaingia ambazo hazijarekodiwa.